Msee kama mimi nikitaka kutafuta nyumba, kama nani anasema ana kuna place amerent. Hopkins, ndio uweze kurent hiyo place, uliangalia nini?
Mimi?
Aha.
Security, maji, niliangalia vitu kama hizo.
Aha.
Accessibility.
Accessibility. Ukiangalia hapa kwa security, most probably juu ziko adjacent, ziko the same area, so security the same. Accessibility the road the same, so they are just adjacent. So vitu zenye ziko ni space yenye iko kwa hiyo nyumba. Kuna sehemu huweka space ndogo, ukiweka bed yako hapo 4 by 6, space umebakisha tu ni ya kurotate, ya kuzungukia tu hapo.
Eh,
Hata kupika ni ngumu. Kuna hiyo space. Number two, kuna story na maji. Place hakuna maji, kwanza bed sitters na nini, inasumbua sana juu you need to flush the toilets juu ya hygiene. So kama hiyo place na maji huwa inapotea sana, wase watapenda. Number three, kuna vitu zingine kama kuna sehemu wanapenda balcony, unapata ziko the same price, iko na balcony, hii haina, utaenda gani?
Na lakini hiyo story ya balcony mimi
Niko na una
nakuanga na mushkila kidogo juu natumia ile balcony wakati gani?
Mbona? Inaweza kuwa storage.
Storage ya kustore nini?
Storage, eh.
Unaweka kama dirty kitchen, lakini sasa kwa hapa unaweza weka vitu kaa nini.
Kuna hanging lines pia zinakuwa hapo, so mtu akiosha tu anaanika hapo.
Ndio.
Naanika tu hapo.
Eh.
Unaweza ashia hapo jiko.
Jiko sihitaji jiko.
Ai, we, sharp boy.
So mimi nikitafuta nyumba, naangalianga value for my money.
Aha. Aha.
Eh? Kama nyumba ni 20K, yes, okay, kutoa hiyo 20K inaweza kuwa sio shida.
Mhm.
But am I getting the best value ya hiyo 20K? What do I mean? Kama ni bedroom. Okay, mimi napenda kitanda kubwa by the way. Sijui kama mnakaa kama mimi. Na hii mwili yangu, mimi historia ya kuweka sijui 4 by 6 and a half c.
Eh.
Mimi na king size kibed kikubwa. So kama bedroom yenye naenda kuishi ama bed yenye naenda kuishi haina bedroom kubwa. Na bedroom kubwa I mean si ati bed nafinyinya kwa kona. Ah ah, nafaa nikitandika kitanda naenda all round.
Unaweza shuka huko.
Naweza shuka huku, naweza shuka huku, naweza shuka huku. Unaona?
Mhm.
So for me, a bedroom yenye ati lazima ni squeeze kitanda pale kwa kona, that's not a good bedroom for me. Number two, a bedroom with not enough storage is not a good bedroom for me. Na for storage, I don't just mean manguo pekee. Niko na maviatu pia kama 50. Eh? Niko na masuitcase. Unaelewa? Niko na linen. That is my bed sheets, manini manini manini. So I also need a bedroom yenye nikiamua kuweka maviatu zangu, niweke suitcase zangu, najipata space is not a problem. Okay? Nikienda place kama kitchen, hiyo balcony yenye Hawkins amesema ni very important because wewe unaweza kuwa utumii jiko, lakini mama, kuna wakati mnakulanga maharagwe ama na manjahi manini manini manini.
Anatumia jiko.
I understand kuna vitu kama pressure cooker, kuna nini, but kuna ile tu pahali ya, unaelewa? For example, ukitaka kuchinjia unachinjia kuku wapi? Kwa dirty kitchen ya kitchen yako, that is a balcony.